Welcome guys to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Subscribe, like, comment, share. Leo nilikuwa nataka tuongelelee mambo haya matano yenye huwezi kosa kwa hata ufanye nini, huwezi kosa kwa Mwarabu haya mambo haya. Kitu ya kwanza, mate. Hey, sijui nani mwenye ashawahi kukaa kwa Mwarabu akakosa kukula mate. Sijui kama ni hao Waarabu wangu na wale marafiki zangu wako karibu ama ni Waarabu wote, mi sijui. Lakini mate, niulize mate kwa nini? Yaani mtu kijiko anaonja chakula na akionja anairudisha pale kwa ile sufuria ya chakula. Saa ingine mwanaume anavuta sigara, anatoka huko kwenye ametoka, anakuja anapata bibi anapika. Bibi anamwambia nionjee kama chakula iko na chumvi. Ile ile kijiko hajaosha, anachota anaweka kwa mdomo. Tena akimaliza anairudisha pale ndani. Hiyo ni ya kwanza, hiyo huwezi kosa. Ya pili, kuoshea miguu kwa sink. Hao watu walirogangwa na nani? Yaani mtu anataka, yani choo iko, bafu iko, lakini hawezi kuenda kutawadha. Kunaitwa kutawadha, ile kunawia miguu kule aswali. Anakuja mpaka kwa sink, anapandisha mguu mmoja, anaosha, anapandisha ingine, anaosha. Hiyo nayo huwezi kosa. Hata wengine wanaosheanga mpaka kwa sinki ya vyombo, lakini hapa kwangu mi nakuanga mkali, hawaoshei kwa sinki ya vyombo. Mi nakuanga mkali, saa ingine naweka sura ya kazi. Cha tatu, mtu ametoka kukula, hii ni sinki ya vyombo. Sinki ziko mara mbili, kuna ya kuosha, kuna ya kusunza. Yaani mtu anakuja anapata hii ya kuosha umejaza vyombo, anarudi hapo hapo ametoka kukula huko, hawajui tofauti ya sinki ya vyombo na sinki ya kuoshea vyombo na ile sinki yenye unaweza kwenda kupigia mswaki. Hawana tofauti kabisa. Yaani mtu anatoka huko amekula, anakuja anataka kusukasuka hapo hapo kwenye unaoshea vyombo na ateme hapo. Mimi nilisema shetani ashindwe kabisa. Mimi hapa kwangu niliwaambia, nikawaambia mi siwezi kuosha vyombo pahali tunaosha vyombo na wewe ndio unakuja kutema mate. Mimi niliwakataza. Hata ilikuwa wanaume, mwanzo wanaume ndio walikuwa na hizo tabia, lakini nafikiri waliambiwa na bibi zao. Mimi niliwaambia, nikawaambia hii vyombo hapa ndio tunakulia. Iweje wewe ukutoke huko ukuje usukasuke mindomo hapo, alafu hapo ndio unataka tena sisi hapo ndio tutaoshea vyombo. Hapo ndani kwanza kuna vyombo kwanza hazijaondoka. Hiyo nayo utakosa kwa Mwarabu utaipata. Labda tu na Mwarabu wako kama ni mzuri hatakusikiza, lakini mi ya wangu alinisikiza. Hiyo naye niliisema hapana, hiyo niliikataa. Haya, tukuje ya nne. Ya nne ni hii. Umeamka, hata nilifikiria hao watu hata si kupenda kwao, hata hao wenyewe mabibi zao na wote ni kama akili zao kuna mahali iliachwa kidogo. Mungu aliwaumba alikuwa anaumba vizuri, akawapatia weupe, nywele nzuri, kila kitu, lakini kuna pahali Mungu alibakisha akili yao. Mtu kutoka asubuhi hajui kama ataenda safari ama hajui kama mtatoka nje, lakini inafikia tu pahali unasikia tu mtu amekwambia osha, vaa nguo, vaa nguo, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Yaani hiyo kitu kwao hata nimewasoma wote, yaani hiyo ni kitu wanapanganga hapo hapo. Hao wana sijui uamke asubuhi, ukunywe chai, upike lunch, ufue nguo, upige pasi, hawananga hiyo. Hiyo hawapangangi. Yao inakujanga dakika hiyo hiyo. Hiyo dakika amefikiria ndio hiyo hiyo. Yaani mnaweza kushinda hakuna mahali mnaenda. Baadaye mkasikia tunaenda, tunaenda, tokeni, tokeni. Yaani wewe nakwambia utaingia bafu, utaoga, hata utakosa kuvaa suruali kwa ile haraka utakuwa unaharakishwa. Mtoke nje. Hiyo naye utakosa. Yaani wana ile tu kustukia kama wenda azimu. Ya tano. Ya tano iko hapa. Ya mwisho na ya tano. Unaweza kuamka, mimi naweza kutoka hapa nikapatia shushu kikombe, kijiko. Mwanzo sahii kuna jua kali.
Alafu mimi hiyo kikombe yake inanipiga shoti akinipa, lakini yeye apigwi shoti. Ukienda kumekesa kwa dirisha unapigwa mashoti, yeye asikii. Ukishika blanketi iko na shoti. Yani chochote utakachoshika kiko na shoti. Mi mpaka najiuliza wadau, hebu niwaulizeni nyinyi, kwenu ni kama hapa kwangu? Mimi hata blanketi yenyewe ya kujifunika hivi nikishika nitandike inanipiga shoti. Nao mtu anaweza kuwa anakupatia kikombe na uchukue, wewe unasikia shoti, yeye asikii. Sijui ni damu yao ama sijui ni nini. Sijui, hebu niambieni nyi kwenu kuko aje, ama ni hapa kwangu peke yake? Subscribe, like, comment, share.